Nipekue hapa tayari shaiona aya hii inasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu, hivyo hivyo, wala haina maneno mengi, hivyo hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Aya hii inamwachisha mume uzinifu. Aya hii inamwachisha mume michepuko. Aya hii inamwachisha mwanamke anayechepuka. Aya hii sawa bwana, eh? Wewe somea, isomee, somea hata maji sawa sawa, alafu atumie hata kitu fulani kisomee, isomee kwa idadi ya mara saba. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sawa bwana, eh? Isomee hiyo. Na muda mwingine mtu hajali familia yake, tayari kesha sumbuliwa huko nje. Kwa hiyo hii utakaposomea wewe kwa idadi hiyo ya mara saba, biidhnillahi alkarimu, utaona maajabu yake. Mtu atatulia na atakuwa mtiifu na atakuwa mnyenyekevu. Ni vitu hivi vipo. Sasa wewe usijicheleweshe. Ukijichelewesha katika ulimwengu huu wa ulimwengu wa mambo ya elimu nyingi, kwanza lazima ujue kuna mambo mengi yameandikwa na kuna mambo mengi hayajaandikwa. Hilo ulijue. Kama unasubiria yaliyoandikwa utachelewa. Kwa sababu jiulize swali moja, aliyeandika kabla hajaandika alitoa wapi?
Huyu anasema kwamba
Maana yangu ni kwamba aliyeandika kabla hajaandika aliyatoa hapo kwenye kichwa chake au sehemu alipokuta akaweka kwenye kichwa, ndio imekuwa hivyo. Kwa hivyo usijicheleweshe. Naam, swali lingine nasemaje?
shehe huyu anasema kwamba aliota sijui mguu na aliota umemfanyisha kazi nahisi mpaka sasa hivi anachechemea, kitu kama hicho.
Aliota
Swali lake hajaliandika vizuri hapa, ila nahisi alikuwa anamaanisha aliota mwisho wa siku mpaka sasa hivi anachechemea. Sijajua aliota nini hapa.
Maana yake yawezekana aliota tatizo, yupo kwenye tatizo fulani, lakini alivyoamka maradhi yakawa yameendelea tokea na ndani, kama vile kwenye ndoto unaota una tatizo, unaamka bado una tatizo. Nafikiri mfano kama hivyo, au utafafanua kama sijaelewa swali vizuri. Lakini kama hivyo ndivyo, maana yake jitibie. Ndoto yako ilikuwa ndoto ya kweli. Kile ulichoota, kama uliota unachezewa na wanga, wanga wanakuchezea, alafu wamekupiga, umetobolewa, unaamka kweli umetobolewa, maana yake umechezewa wewe. Amka, usilale. Na moja katika kosa kubwa watu katika ulimwengu tuliokuwa nao, watu wanalala badala ya kuamka. Intabihi, zinduka katika usingizi wako. Zinduka katika usingizi wako. Watu wanakuroga, wa familia yako inarogwa, wewe unakaa kaa tu. Amka, jitibie. Au wewe mwenyewe unachezewa biashara zako, utafilisika wewe. Amka, soma dua. Soma dua, jikinge. Mlinzi wa kwanza wa wewe kibinadamu lazima ujue Mwenyezi Mungu anatukinga, lakini kwanza wewe mwenyewe utake kukingwa. So unakaa tu kawaida kawaida, unachezewa. Watu ni wabaya katika dunia.
Huyu naye unamsaidiaje? Anasema anataka kinga.
Naam, ndugu yangu anataka kinga, basi alhamdulillah, kinga ziko za namna nyingi, ama za kuelekezwa na kuelekeza, ama utakaposema shekhe, mimi nataka kinga unifanyie wewe mwenyewe, basi alhamdulillah. Basi hapo nitatoa namba yangu baada ya dakika moja, utapiga, tutakupa utaratibu wa kinga, hata kama utakuwa uko nchi ya mbali. Kinga katika maelekezo kwa watu wanaohitajia kinga, kinga ziko za namna nyingi, ziko za namna nyingi, na nishafundisha sana mambo ya kinga.
Lakini miongoni katika kinga hizo tunazoelekezana kuisoma ile aya, hata kama ukiangalia katika mitandao ya kijamii, katika chaneli yetu ya YouTube tulifundisha ile aya inayosema waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Hii kwa ajili ya kujikinga na kurudisha uadui kwa yule anayekufanyia uadui. Ama kama kwa ajili ya kinga tufanye kwa upande wetu, au nifanye mimi na jopo la mashehe niliokuwa nao, maanake ni kwamba kinga hiyo utatupigia kwa namba za simu zifuatazo ambazo ni 0762 66 40 94, 0762 66 40 94. Narudia tena 0762 66 40 94. Naam, kwa hiyo ndugu zanguni, tunapoelekezana masala haya, haya ni mambo ambayo yanahitajika sana watu kukubali kukaa na kusoma. Ukishakubali kukaa na kusoma, usome sawa, usome kabisa, kwa maana ya kusoma, yani bijidin bidikin, sawa sawa, kwa undani, kwa juhudi kubwa, kwamba unatafuta maarifa ya ilmu kwa mashehe mbalimbali, wanawazuoni mbalimbali, basi vitu vingi utapata. Sawa eh? Kwa hiyo leo tupo darasani tunafundishana masala mbalimbali. Hapa nimeanza kutaja katika upande wa tiba ya mimea, lakini pia vile vile kuna watu wanateseka kwenye majumba. Leo kuna nyumba ina majini.
Huyu alikuwa anataka kinga ya biashara.
Sawa, huyo inshallah atatufuata katika inbox, basi tutajua namna ya kumsaidia. Leo kuna watu katika majumba yao, majumba yana majini, kwenye biashara kuna majini, watu wanateseka, watu wanaumizwa. Basi moja katika njia, tafuta kitu kinachoitwa harmal. Harmal, sawa. Harmal inapatikana tu madukani. Wewe mwambie mtu bana, nipe harmali. Ukishaipata hii harmal, hii kazi yake ni kufukuza ubaya ndani ya nyumba. Chukua harmali, isomee Ayatul Kursi mara 40, kisha baada ya hapo ichome ndani ya nyumba. Chukua harmali, isomee Ayatul Kursi mara 40, kisha baada ya kuisomea Ayatul Kursi mara 40, kisha ile harmali ichome katika nyumba yako. Kwa kama kuna mavitu mabaya yanakuwa ni yenye kukimbia. Aidha kwenye biashara, kama kuna mavitu mabaya yanakuwa ni yenye kukimbia. Sawa sawa, eh? Hiyo ni faida mojawapo ya darasa letu leo ambayo tunazungumzia leo. Tupo darasani katika faida za namna mbalimbali, lakini tunapohimizana haya pia vile vile tunahimizana na watu kufanya juhudi ya kutafuta maarifa. Maarifa yatafutwe, na hapa ninapozungumza, alhamdulillah, tunazungumza hivi kwa lengo na dhumuni watu wapate faida. Sawa, na hatubahatishi kile ambacho tunachokizungumza, kwa hakika kabisa hatubahatishi, tunaelezana. Kuna baadhi, narudia tena, kuna baadhi ya maarifa mengine wewe unaweza ukapata elimu hiyo, huwezi kukuta kwenye kitabu, huwezi. Yapo watu yani rawa fulani kapokea fulani kwenye kichwa chake, na yeye pia vile vile kampa fulani kwenye kichwa, na yeye mwingine kampa fulani, hivyo wamepokezana, na kila mmoja aliyepewa anaambiwa hiyo ni siri bwana, chukua itumie hiyo. Huyu kampa huyu, kampa huyu, mtu kampa huyu. Wewe mpaka kubahatika kuipata ni bahati, wewe umepata kwa namna moja ama nyingine. Ndio ikimpata mtu mwenye kupenda kuongea kama wewe na mie, ndio tunaongea sasa, unapata faida, watu wanapata faida. Lakini kama ukisema sasa natafuta hapa kwenye kitabu, utakaa miaka 7 hicho kitabu unakitafuta.
Lakini tumia, fanya tajriba, majaribio. Hii niliyoeleza inafanya kazi, alafu uone faida zake. Sasa utaona faida zake, utatumia na utapata faida nyingi na vitu vingi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo miongoni mwa aya ya kumtuliza mume au mke asichepuke ni aya ya mwisho katika surati Al-Imrani, aya ya mwisho. Isome kwa idadi ya mara 9 katika maji au kwenye chakula fulani, mpe ale unayemkusudia, ile tabia mbaya atakuwa ni mwenye kuacha. Bado tupo darasani, alhamdulillah. Mambo ni mengi na vitu ni vingi sana.
Maswali, maswali, ombi maswali.
Naam, kama kuna mtu mwenye swali basi tuingie kwenye maswali, alafu baadaye pia vile vile tunaendelea na makusudio yetu katika mada ambayo tulizikusudia.
Mtu anaomba namba iandikwe juu hapo. Unaweza kairudia sijui.
Naam, ndugu yetu anaomba namba, turudie namba za simu. Namba zetu za simu ni 0762 66 40 94, 0762 66 40 94. Alhamdulillah, hiyo utakapotumia basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona maajabu yake. Na ndugu zanguni, wakati tunaelekezana haya, tunaambiana kwamba hizi ni njia, ni wewe tu ukusudie kufanya na utaona maajabu yake na faida zake.